Msalaba. Haleluya! Haitoshi,
Tata.
naomba nisikie kelele, wamama wapige kelele, wababa wapige mikwenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miluzi itawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikae kizembe hemani mwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Iringa, haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Yesu anawapenda.
Yes.
Yesu anatupenda.
Amen.
Yesu anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Pendo James Mndalila, natokea Dodoma, ni mchungaji kiongozi kanisa la Shilo Chikola. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenipa neema leo kuwepo mahali hapa. Haleluya. Mungu amenipa neema ya kukutana na ndugu zangu wa Iringa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Nawapenda sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una amani.
Amen.
Una amani.
Amen.
Nikiwa na tafakari na kumuuliza Mungu ni nini nitaenda kusema na watu wa Iringa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe ambao Mungu amenituma kwako, anasema nikwambie yote yanawezekana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yote yanawezekana. Haleluya!
Amen.
Hakuna ambalo Mungu aliloshindwa hata siku moja.
Yes.
Mungu wetu hajawahi kushindwa.
Amen.
Mungu wangu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokeeni salamu za upendo kutoka kwa askofu wetu Bishop Luta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawapenda sana, anawasalimia. Mama yetu mwanzilishi wa huduma ya Shilo, Mchungaji Lucy pia anawasalimia, na kabineti nzima ya kule, Pastor Mwene pia toka Shilo Ibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo la kufika hapa ni kuleta ujumbe wa neno la Mungu na pia kuzidi kuiboresha Shilo. Haleluya.
Amen.
Kunyanyua Shilo yenye nguvu, Shilo yenye ushindi, Shilo ambayo ilikusudiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nimeambatana na kijana wangu, yeye atawasalimia. Ni mama wa watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atawasalimia baadaye muda ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Tunaambiwa yote anafanyaje?
Yanawezekana.
Yanawezekana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Tutaanza na kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana pia anafanya njia pasipokuwa na njia.
Hallelujah.
Haleluya. Kuna jambo unaweza ukafanya, lakini ikafika wakati ukasema navuka hapa.
Amen.
Haleluya. Ukasema kabisa sijui navuka vipi, sijui napita vipi. Haleluya. Lakini ukaja kushangaa umeshatokezea upande wa pili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuja kuona unasema hey, my God, nilipitaje hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inafika wakati tunasahau kuwa yuko Mungu ambaye amekuvusha mahali hapa. Baadaye atakapokukumbusha kuwa mwanangu, nilisema na wewe kwa wakati fulani, nawe ukajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naomba tusome Isaya 54 mstari wa 13.
Amen.
Naomba alipata nisome Isaya 54:13. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naomba tuende haraka kidogo.
Amen.
Isaya 54:13. Neno la Mungu linasemaje?
Biblia inasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watoto wetu watafundishwa na nani?
Amen. Na Bwana.
Na amani ya watoto wetu itakuwa
Na Bwana.
hivyo. Mnaelewa? Lakini tunaelewa, tunaelewa.
Yes. Yes.
Haleluya. Ni wamama wangapi ambao wanajifungua watoto baadaye wanakuja kuwa tofauti na walivyo?
Amen.
Ni wamama wangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mara ngapi tunalia kwa ajili ya uzao wetu? Haleluya. Ni wangapi tunalia kwa ajili ya uzao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watoto wetu watafanyaje? Watafundishwa na Bwana. Wewe una uwezo wa kufundisha mtoto kwa akili zako? Nani kwa akili zake anaweza kufundisha mtoto? Kwa akili zake tu, bila kumtegemea Mungu hakuna, eh? Bwana Yesu asifiwe. Yupo hakuna?
Hakuna.
Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wetu watafundishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watoto wetu wafundishwe na Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa mtoto mwenye hekima mfurahisha nani? Babaye. Bali mwana mpumbavu ni nani? Kwa nini iwe mzigo wa mama? Uliombea uzao wako tangu ulipokuwa tumboni. Ulimwambia Bwana, naomba ufanye uzao ulio bora. Au ulipopata ujauzito uliishia kupata majuto na kutaka kuua mtoto akiwa yuko tumboni asiye na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni machafuko mangapi yanatokea kwa ajili ya uzao wetu sasa?
Amen.
Ni uzao mara ngapi unateketea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anaweza kufanya uzao ulio imara. Kutoka uzao unakuja vijana. Hauwezi kuwa kijana kabla hujawa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoanza kuwa mtoto, Mungu anakutengeneza ukiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia Yeremia, Mungu alimwambia Yeremia, na kujua kabla ya misingi ya dunia, kabla hujaingia tumboni mwa mama nalikujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wetu Mungu aliwajua kabla hujafikiria utapata mimba, kabla hujafikiria utapata mtoto. Wakati ulipoitwa tasa, ambapo wakati ukiwa tasa hukufikiria hata siku moja kuwa Mungu atafanya utapata mtoto.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kabla hujafanyika mtoto, kabla Mungu hajakulinda, alikulinda kabla ya misingi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tukiangalia Sara, Sara alicheka kwa dharau. Amen. Lakini kabla ya kucheka kwa dharau, Mungu alishasema atampa nini Sara? Mtoto. Tena ni mtoto wa ahadi. Je, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Wewe si mtoto wa ahadi? Je, ndani yako kuna nini Mungu alichokiweka, Mungu alichokusudia kabla ya misingi ya dunia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ulipokuwa mtoto, tunauliza sana watoto, ehe, ukikuwa mkubwa unataka kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunauliza, hatujui ya kuwa kile kinachotamkwa ndio kinachoumbwa kwa uzao. Haleluya.
Amen.
Kile tunachonenea uzao ndio hicho kinachokuwa. Tunakuta vinywa vyetu tunaharibu hatima zetu wenyewe. Tunaharibu hatima za uzao wetu. Hakuna kitu ninachokichukia kama anapozaliwa mtoto. Wamama huwa tuna kauli ambao hatujui kuwa inaumba. Ulimi unaumba. Akizaliwa mtoto wa kike utasikia, samahani natamka ile neno, kaletwa malaya. Bwana Yesu asifiwe. Akizaliwa mtoto wa kiume Leta jambazi. Bwana Yesu asifiwe. Nini tunanenea watoto, alafu kesho tunasema ya kuwa watoto wetu watalindwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufuta na kubadilisha usemi. Mungu anaweza kufuta na kubadilisha kile ambacho tulikinena kwa uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mtoto amekuwa kidogo anavuta bangi. Je, ulinena nini? Ulitamka kipi kwa uzao? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilipokuwa mjamzito nilitumia neno ambalo sikulijua linatoka wapi, lakini leo niko pale ambapo lile neno lilitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimwambia Mungu, naomba mtoto, tena ni wa kike sio wa kiume. Nikimpata nitamtoa kutumikia maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilivyotamka ndivyo Mungu alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote unaposema ya kuwa Mungu mlinde mtoto wangu, naomba fanya mtoto wangu wa 1 2 3, nahitaji mtoto wa namna 1 2 3, nahitaji 1 2 3. Unapomtanguliza Mungu katika hilo, ndio neno hili linakuja kutimia katika Isaya. Huwezi ukamtangulizia mtoto kumtamkia neno lililo batili, alafu baadaye ukamwambia Mungu linda uzao. Uzao pia ulinde ulio ulaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu leo anaweza kubadilisha uzao kupitia sisi wenyewe, kupitia matumbo yetu, pale tutakapojiungamanisha na kusema Mungu, nahitaji sasa ubadilishe uzao wangu. Mungu, yamkini nilipobeba mimba, nilibebea mimba hatiani. Mungu, nilitamka maneno 1 2 3 kwa uzao. Mungu, nilikulilia pasipo salama. Mungu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kubadilisha kile ambacho ulikitamka awali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafanyaje? Anabadilisha. Mungu anabadilisha historia. Tukimwangalia Daudi. Daudi ukiangalia tangu mwanzo, akafika sehemu akaua, akamuua nduguye. Amempa mimba mke, akamuua mume. Lakini bado Mungu aliendelea kusema anapendezwa na moyo wa nani? Na moyo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile ambacho Mungu alishakikusudia ndani yako, kile ambacho kilionekana kwa wanadamu laana, kwake yeye ni baraka siku zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hem, tuangalie Mwanzo sura ya 8 mstari wa 13. Mwanzo 8:13. Mwanzo 8:13. Anasemaje pale?
Biblia inasema mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo miaroni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu wa Eshkoli na ndugu wa Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu.
Haleluya. Nao walikuwa wamepatana na nani? Na Abrahamu. Mwanzo walikuwa maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo walipigana vita haswa. Haleluya. Lakini ikafika kipindi Mungu akawabadilisha. Mungu akawaweka pamoja. Ni nani uliye na uadui naye? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaishi kwenye uadui.
Lakini Mungu anakuja anatubadilisha na kutufanya kitu kimoja. Haleluya. Je, jirani yako huongei naye kwa muda gani? Unasema Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako je kukoje? Haleluya. Ndani yako kukoje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi ambao imefika kipindi wanakuja kuomba ushauri kwako? Mimi na ndugu yangu hatupatani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuweka kuwa wapatanishi wa watu. Kwa kuwa sisi ni wapatanishi wa watu, lazima sisi tuishi ule upatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anabadilisha historia. Mungu anabadilisha historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wamekuwa wanakuchukia? Wangapi wamekuwa wanakunenea maneno mabaya? Aidha unajua au hujui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamekuwa ndani wanasalitiwa na waume zao au na wake zao? Wakiwa ndani hawaongei, wakitoka nje wanatabasamu. Ni wangapi wanapitia kwenye mateso haya? Bwana Yesu asifiwe. Vita yako leo Yesu Kristo wa msalaba anaenda kuimaliza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule adui yako anayekuchukia, manake neno linasema. Unajua neno linasemaje? Wapende nani? Adui zenu. Haleluya. Kwa hiyo adui tunao. Tupo makanisani lakini tuko maadui sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutengeneze. Wewe tengeneza kwa nafasi yako. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie jambo. Wewe mtu ukimsalimia asipoitikia, endelea kumsalimia, endelea kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Asipoitikia, hiyo dhambi ni ya kwake, wewe umeshanawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Itafika wakati Mungu ataenda kuwakutanisha pamoja.
Amen.
Ye mwenyewe ndani itamsuta.
Amen.
Ye mwenyewe ndani, mwambie Mungu, wewe unaweza kubadilisha historia. Yamkini unaumia, unasema lakini yule fulani ila amefanya tu kwa kunionea. Mimi sikukusudia, wala sio, haikuwa ya kwangu. Lakini leo Mungu wa miungu, Mungu aliyekwenda kuwaunganisha watu tangu agano la kale mpaka akaja Yesu Kristo mwenyewe kwa patano la msalaba, leo ndio anaenda kuwaunganisha. Leo anaenda kubadilisha historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kumbukumbu la Torati 7:1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu alitegemea kuolewa, alitegemea kupata ndoa. Twende tufunue Kumbukumbu la Torati. Anaona mambo yanabadilika, Mungu akamkumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namtangazia ndoa kwa jina la Yesu, anaenda kuipokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapokea ushindi, akapokea ndoa, maana ni tendo la baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna ndoa inasuasua, sijui ipo huku, sijui uko nje, Mungu mwenyewe anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ndoa inasuasua, kuna ahadi mtu amepewa, lakini hiyo ahadi inasuasua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kama ni mama au baba yuko humu ndani ana mtoto, huyo mtoto alitazamia kuolewa, kuna vipingamizi kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 7:1.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendaye kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sikiliza, wanakuona ni mdogo mno, wanakudharau hivyo ulivyo, lakini iko siku Mungu anaenda kukutanisha mataifa yote, wanaenda kusimama na kukusujudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kuyamiliki yale mataifa. Usijiangalie ulivyo, usijidhanie ulivyo, wewe sio mdogo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sio mdogo, usikubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kubadilisha. Mungu anabadilisha historia yako. Mungu anabadilisha historia yako. Unaenda kumiliki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akashantaraboseke. Pokea kumiliki
Amen.
kile ambacho kinasumbua ofisini kwako, ile kazi ambayo unasuasua kwa muda mrefu, Mungu anaenda kukupa. Jinsi walivyokutazama jana, leo Yesu anaenda kubadilisha historia. Haleluya. Maombi yako sio bure, kulia kwako sio bure, kutembea kwako sio bure, magoti yako
Amen.
Amen.
sio bure. Leo Mungu anabadilisha historia. Leo Mungu anaenda kujibu.
Amen.
Leo Mungu anaenda kukujibu. Unaenda kupokea mtoto uliyelia kama Sara ambavyo alipokea mtoto kwa majira alipofika, kama Hana alivyolia pale Shilo, Mungu akampa mtoto. Pokea kumiliki. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Umekaa muda mrefu umekata tamaa. Sikiliza. Sikiliza. Zamu yako ilikuwa bado. Wakati wako ulikuwa bado. Tunalia sana. Umeomba sana. Umemwita Mungu sana. Unadhani Mungu hakusikii? Mungu anasikia. Alikuwa anasubiri wakati wako ufike. Leo Mungu ameona kilio chako. Mungu ameona machozi yako.
Amen.
Mungu ameona mahangaiko yako. Mungu ameona mateso yako.
Amen. Amen.
Pokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie Yeremia 1:5. Nampenda sana Yeremia. Yeremia alijidharau akajiona ni mtoto mdogo. Ndio na sisi tunapojidharau tunakuja kanisani kama sheria. Hatulia kwa tunapokuja tunazidi kujisogeza karibu na Mungu, tunajisogeza karibu na Mungu, ndiposa Mungu pale anapoona aha, kumbe hili limepita, limefika kwa wakati wake, Mungu anaenda kukupa. Yeremia 1:5. Twende baba.
Biblia inasema maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku ya Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Haleluya. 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 Sikiliza nikwambie. Mwambie jirani yako, mimi ni Yeremia wa sasa. Mimi ni Yeremia wa sasa.
Mimi ni Yeremia.
Lazima uende kwa imani. Kitu chochote chukua kwa imani. Kama Yeremia Mungu alimjua, jua kabisa ya kuwa wewe kabla hujazaliwa, kabla misingi ya dunia, Mungu alikujua.
Yeah. Yeah.
Jua alipokuweka tumboni mwa mama yako, Mungu alikutakasa, amekufanya kuwa mkubwa wa mataifa, amekufanya kutembea kifua mbele, amekufanya kumiliki.
Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo Mungu anaenda kubadilisha historia Iringa.
Amen. Amen.
Watu watapokea, watu watapokea kwa imani zao,
Amen.
Amen.
watu watafunguliwa upya. Shilo inaenda kupanuka kwa viwango vya juu.
Amen. Amen.
Shilo inaenda kuwa ya viwango vya juu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Chukua mfano Yeremia. Alijiona ni mtoto mdogo sana, akajidharau. Haleluya. Ikafika wakati Mungu aliposema naye, Yeremia akamwambia Mungu, akamwambia mbona mimi bado ni mdogo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua alisemaje? Mungu akamwambia ya kuwa nitakalolisema utalitamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaoyasema Mungu anasema ndani yetu. Mungu amesema na wewe mara ngapi? Mungu anataka kubadilisha historia yako mara ngapi? Mungu anataka kukuinua kwa viwango mara ngapi? Lakini unajiangalia unasema mimi ni nini? Mimi ni nini? Naonekanaje? Haleluya. Wewe ni wa tofauti. Mwambie jirani yako, mimi ni wa tofauti. Mimi ni wa tofauti. Naenda kuinuka kwa viwango vingine. Naenda kuinuka kwa viwango vingine. Ile ndoa yenye mateso kwa miaka mingi, mume hajaokoka ama mke hajaokoka. Haleluya. Unakuwa unateseka. Kila unapoingia kwenye maombi unakuta mwenzako anakuvuta buta na kurudisha nyuma. Usikubali kurudishwa nyuma wewe. Haleluya. Usikubali kurudishwa nyuma. Usikubali kusikiliza maneno ya kukatisha tamaa. Usikubali. Usikubali. Mungu lazima abadilishe historia. Mungu anabadilisha historia yako. Unatamani kufika sehemu ukasimama ukiwa mwanamke jasiri kuwa mimi nataka nivuke niende hapa, lakini unajiangalia unasema mimi ni mwanamke tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mwanamke tu. Wanawake wengi hatujui. Sisi wanawake ni jeshi kubwa. Sisi ni jeshi kubwa. Mwanamke ana nguvu. Tumepewa nguvu ya ziada. Tumepewa kibali cha hali ya juu. Kwa nini unajidharau? Kwa nini unajidharau? Haleluya. Haleluya. Lazima Mungu abadilishe historia. Lazima ubadilishwe leo. Ambalo unaona kuwa nikilifanya sitoboi, jaribu uone. Jaribu. Nenda kafanye. Tena sio kujaribu, fanya. Nyanyuka, fanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya. Unafeli wapi? Unakwama nini? Kipi kinachokurudisha nyuma? Kipi kinachokufanya usisonge mbele katika kazi ya Mungu? Kipi kinachofanya tusuesue? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Hakuna kitu kibaya kama unapofikiria Roho Mtakatifu anasema na wewe, anakwambia naomba ufanye jambo moja mbili tatu. Unakaa unafikiria, shetani anakuchomekea wazo pale pale. Anakwambia wewe pale Shilo pale fulani na fulani ndo anajulikana, wewe nani atakwambia? Nani atakusikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amka. Fungua macho. Fungua macho. Kuna wakati nilikuwa nikiongea na mtumishi wa Mungu pale mjini, tulikuwa tuna maandalizi ya mkutano. Tukawa tunaandaa matangazo na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wenye shida mbalimbali wataombewa, na tunayo. Walete wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna ile imani ya kusema ya kuwa, manake tukumbuke Yesu alisema mtafanya makubwa zaidi ya haya. Amen. Kama kufufua Yesu si alifufua? Kama viwete si walitembea? Kama vipofu si waliona?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunashindwa kuvaa ujasiri kwa kuangalia watatuonaje. Nikamwambia, iteni viwete, iteni vipofu, iteni kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakasema, pastor, inawezekanaje? Nikamwambia hivi, kama unalijua neno, kama unatembea na neno, ni wakati wa Mungu kwenda kubadilisha historia mpya. Haleluya.
Amen.
Watu walifunguliwa kwenye ule mkutano sio polepole. Sababu ni imani ambayo alibeba mtu mmoja. Mmoja akitubu na kusimama kwa ajili ya nchi itafanyaje? Itapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajidharau sana. Tunajidharau mno. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunajidharau. Wewe ni wa tofauti. Wewe ni wa tofauti. Mimi sikutegemea kama leo nitasimama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatoka mbali. Msituone watumishi tunasimama madhabahuni. Tunajua tulikotoka. Tunapitia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama mimi nimesimama hapa leo, wewe ni nani usisimame?
Amen.
Kina mama, mabinti, nyie ni kina nani msisimame? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanakata tamaa mapema. Kinanisikitisha sana. Watu wanakata tamaa. Usingoje sapoti. Sapoti unao ndani yako. Sapoti yako ni Roho Mtakatifu anayekuongoza ndani.
Amen.
Mimi huwa nawaambia watu kuwa Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu ndio serikali yangu. Haleluya.
Amen.
Penda sana kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Penda sana kusimama na kumsikiliza anasema nini afu fanya. Wewe simama afu ufanye, utaniambia. Haijalishi watakusema vipi. Sikiliza, watu tunaogopa kusemwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunaogopa kufanyaje? Kusemwa. Roho Mtakatifu anakuambia sema hili, tamka hili, nataka nipite nipenye kupitia hapa. Lakini unasema watanionaje? Mimi si mwana praise tu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi si mwana praise tu, watanionaje? Maana yake tunaogopa ile watasema huyu ameshakuwa mwana praise tayari, anajifanya anataka kuwa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kile ambacho Roho Mtakatifu anasema na nyie kwa habari ya madhabahu, simameni. Uwe mwana praise, uwe mshirika wa kawaida, kile ambacho Roho anasema na wewe kitoe mbele ya mtumishi. Haleluya. Haleluya. Huo ndio utumishi na hiyo ndio huduma ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome Mathayo 12:23. Mathayo 12:23.
Biblia inasema makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi?
Yesu. Haleluya.
Amen.
Makutano akafanyaje? Iringa wakafanyaje?
Wakashangaa, wakashangaa,
Changamka, Iringa wakafanyaje? Wakasema huyu sio yule anayeabudisha pale Shilo.
wakashangaa. Geto.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakashangaa. Hey, hello.
Hey.
Hello.
Hey.
Watu wakakushangae. Mungu anapokubadilisha watu wakakushangae.
Amen. Amen.
Watu wakakushangae.
Amen.
Lile jina waliokuita watu wakakushangaa.
Amen.
Mungu anaenda kubadilisha leo. Simama kwa miguu yako miwili.
Na anayetaka kubadilishwa asogee mbele, asogee kwa mikono ya, kwa miguu yake miwili. Wanaotaka kubadilishwa leo, wale ambao wanasema sasa Mungu, leo sisi tunataka kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise team, tunaomba wimbo wa kuabudu. Hallelujah. Wewe ni Mungu,
Oh, saka.
Mungu kama wewe, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Raboseke. Rika rabokoseke. Rika shanta raboseke. Rabamosete raboseke. Dada, unaenda kupata mchumba. Dada, unaenda kupata mchumba. Raka shanta raboseke. Mungu amesikia kilio chako. Mungu amekusikia. Mungu amekusikia. Mwaka hautaisha. Raka shanta raboseke. Rika raboseke raboseke. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambiwa kuna watu wengi sana una mahitaji. Muda wangu ni mchache wa kukaa Iringa. Raka shanta raboseke. Hiriki shika raboseke. Raka santa raboseke. Rika shanta raboseke. Wapo watu wengi wana mahitaji. Dada, mambo yako yanaenda kukaa sawa. Mambo yako yanaenda kukaa sawa. Dada, simama sana kwenye huduma. Simama sana. Simama sana. Simama sana. Simama sana. Mbebeni sana baba yenu. Mbebeni sana baba yenu. Simameni sana kwenye maombi. Msimame. Simameni sana kwenye maombi. Simameni sana. Hivi haitoshi. Hivi haitoshi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mimi kesho jioni nitaondoka kurudi Dodoma kwa ajili ya kazini Jumatatu, ila nitakuwepo. Nimefikia Mkimbizi, karibu na Mkimbizi Bima, na kaka yangu yuko pale anaitwa Ashley James Mdalila, yuko pale, ni miaka mingi yuko hapa, na mara nyingi nikija huwa nafikia pale kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa atakaye nihitaji anaweza kuniona pale. Naweza nikawa na nyie kesho mwisho saa 8 au saa 9 ili nikaondoka hata saa 10. Nilipanga kuondoka asubuhi, lakini Roho Mtakatifu ananizuia. Taondoka jioni kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote mwenye shida yote anaweza akaja, au la sivyo mnaweza mkatengeneza utaratibu hata nikaona nyie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Dada, funga sana. Funga sana uombe, una vita kubwa. Amen. Amen. Dada kule, kazana. Wewe sio hivyo. Wewe ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa sana. Sio level yako hiyo. Tunahitaji Mungu akawainue ili Shilo ikainuke zaidi. Haleluya.
Amen.
Dada, unaenda kufunga ndoa, lakini mume wako amezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaka, ndani yako kuna huduma. Simama sana, usijichanganye. Kuna michanganyo, kuna vitu vinakutesa, chana navyo. Simama kwenye huduma tu, simama kwenye huduma. Tunakuwa na roho za viburi pasipo sisi kujijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama, simama. Ukicheza utatumika upande wa pili. Mungu ana kusudi. Wewe ni yule Yeremia. Wamama waombolezao wa kanisa hili mnatakiwa msimame. Nyie ndio mmebeba kanisa, wamama. Neno linasema wako wapi wamama waombolezao? Wamama, simameni kwa nafasi yenu. Nyie ndio kanisa. Mkicheza mmemwangusha baba. Bwana Yesu asifiwe. Mama kiongozi wa kanisa yuko wapi? Mama kiongozi wa kanisa hili.
Ana dharura kidogo, hayupo.
Hayupo. Mfikishie ujumbe. Natakiwa apange, pangeni timu, simameni kwa maombi. Mimi naenda ila nitarudi. Mungu bado anasema na mimi kwa kanisa la mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naenda nitarudi. Dodoma ni karibu. Tarudi. Mabinti, wamama mkisimama, mabinti watasimama, vijana watasimama. Mama ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mama ndio kila kitu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama umebarikiwa chapia Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Nina sababu ya kumsifu wewe Yahweh. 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 Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Nina sababu ya kumsifu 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 wewe Yahweh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naishia hapo. Naomba nimkaribishe baba. Asanteni kwa upendo, asanteni kwa kunikaribisha.
Amen. Amen. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kaza mwendo, endelea kuiombea huduma, endelea kuliombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Leo mmepata neema ya kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Mmepata neema leo ya kuwahi ili mkaangalie ugali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niseme pointi mbili tatu kwenye kitabu alichoanzia, alafu nikupe utamke maneno mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile alichoanzia, fungua kile kitabu alichoanzia, nataka useme maneno hapo. Kama Biblia inakula matunda ya kinywa chako. Manake kuna vitu lazima uviseme hapa kabla haujatoka, ili adui asije akakusemea. Anaposema akute ulishasema, na kama alisema akute vimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujue unachokijua wewe ndicho chenye nguvu. Azokine haka Yesu kama kiaka. Unachokijua wewe ndicho chenye nguvu ya maisha yako.